Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Huenda taarifa hii ukaenda kuisikiliza kwa umakini na ikakushangaza, lakini hii yote huenda imetokea ni kwa sababu kutokana na miemuko ya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Kwangu mimi nilivyoipata taarifa hii ni jambo ambalo likanishangaza, nikasema kwa nini klabu ya Yanga imeamua kufanya tukio hili mapema kiasi hiki. Hayo yote nikajua kwamba ni kwa sababu tu Yanga wanawasikiliza sana mashabiki, ni kipi mashabiki wanakitaka. Mashabiki wa Yanga hawakuvutiwa na soka la Zlatko Krmpotic, na hii leo imetokea. Yanga wameamua kuwafurahisha mashabiki kwa kile ambacho wanakitaka. Klabu ya Dar es Salaam Africans rasmi imemfuta kazi kocha Zlatko Krmpotic kupitia ukurasa wake wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Dar es Salaam Africans imeweka barua. Mimi nanukuu kile ambacho kimeandikwa kwenye barua hiyo ya Yanga. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuwataarifu mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga pamoja na wadau kuwa klabu imefikia makubaliano na mwalimu Zlatko Krmpotic na kusitisha mkataba wake mara moja. Klabu inapenda kumtakia Zlatko Krmpotic kila laheri katika shughuli zake kwingineko. Na hiyo ni barua ambayo Yanga waliituma kupitia kurasa zao za kijamii. Yanga wamemtimua rasmi kocha huyo raia wa Ubelgiji. Lakini twende tutazame matokeo aliyoyapata raia huyo wa Ubelgiji kwa upande wa Yanga. Michezo mitano ya kimashindano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara aliyofanikiwa kushiriki, ameshinda michezo minne na kusare mchezo mmoja. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ukamalizika 1-1. Mchezo wa pili Yanga ikaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya City. Mchezo wa tatu Yanga ikaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo wa nne Yanga ikaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo wa mwisho wa kocha Zlatko Krmpotic, timu ikaibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Huenda rekodi za kocha huyu zikawa kama vile zinafanana. Hajawahi kumaliza msimu kwenye kila timu ambayo amewahi kufundisha. Ndani ya Zesco alikaa siku 165. Ndani ya klabu ya Jwaneng Galaxy alikaa siku 189. APR ya Rwanda alikaa siku 159. Polokwane siku 113. Yanga siku 37. Kwangu mimi ni jambo ambalo limenishangaza. Kwa nini Yanga wamemtimua kocha ambaye bado alikuwa anazidi kuitengeneza timu? Je, kocha ambaye atakuja anaweza akatengeneza timu ipasavyo? Je, huenda Gilbert Kaze akatua ndani ya Yanga kutokana na jinsi ambavyo Yanga wao matakwa yao yalikuwa ni Gilbert Kaze Mburundi ambaye kwa mara ya kwanza halikataa. Huenda kwa sasa hivi akaja Gilbert Kaze. Lakini kwako ambaye unasikiliza taarifa hii kwa umakini na unatazama kupitia Swahili Media, hili swala la Yanga kumtimua Zlatko Krmpotic, je, wapo sahihi? Toa maoni yako na mimi nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Yanga wameamua, wamemtimua kocha Zlatko Krmpotic.
Bye bye Zlatko Krmpotic, huenda ikuwa bahati yako kukaa kwa muda mrefu ndani ya Tanzania.